Hawezi sahau Papa J. Papa Jose, Papa J hapa kama kawaida pale YouTube. Papa Jose 254.
Yep.
Na leo tumerudi hapa na ubaya zaidi. Kwa hii maneno ina trend mbaya mbaya.
I don't want peace.
So tumerudi tuwaambie story, maneno
I want problems always.
Endelea kureact about hiyo story ya Akothee. Najuza akasema mtengeneze group. Wewe unaona huyu msichana anafaa afanyiwe nini? Yaani ukiangalia kama tabia za Wakenya.
Sisi hatutengenezi group, tunamwambia Akothee live live. Akothee tunajua tabia yako, hakuna WhatsApp group tunatengeneza. Wewe endelea na tabia yako, so hata ukifanya next tutakuwa hatuta
So unamaanisha ni usharati ambao ako nayo ama
Nilikuwa ni siri, wewe si unamjua? Si hiyo tunaweza sema ni usharati ya. Cause yeye ni tabia amezoea. Juzi tukamwambia bana Akothee, acha kupoteza kijana yetu hapa hadi unambandika jina. Yeye akasema oh, nyinyi mnanitakia mva.
Continue.
Tunamuelewa. So sasa yeye amekuwa embarrassed. Anashangaa atafanya nini, ndio maana anapayuka payuka kwa mtandao. Kuacha Omosh haijamaanisha atuambie namba amekuwa nayo.
Kimeumana.
Pia wewe ujipate umeingizwa box na unasema ni mama yako.
Ya nani?
Si unaona ni matusi.
Ya nani? Akothee. Mimi nikwe number 272.
I don't want peace.
Mimi.
I want problems always.
Labda nipe Rubebi mwenye alikataa MCA Trick asichukue. Huyo ndio ligi yangu by the way.
Kwa karibu na Omosh, kitu gani ungemwambia?
Omosh kwanza ningemwambia tu pole. Omosh pole kwa yote. Hii ni msiba, msiba kubwa sana. Hii ni msiba kubwa, pole pole. Najua hukutarajia. Ulijua umeangukia celeb.
Can I ask you one question?
Continue.
Na hiyo soko yote nimeona ikionyeshana hao watu. Hiyo soko itafungwa.
Hebu imagine.
Omosh akili yake si mzuri. Mimi siwezi oa bibi alafu nakuja kufanya harusi kwao. Hiyo ni upuzi ya hali ya juu. Nakuja kudanganywa unaenda kwa kina bibi, wewe unarukaruka kwa shamba na magambo eti mna si muende huko kwenu, huko uliona akiwa kwa shamba.
Niliona.
Well, huko kwa kule Pakistan ama wapi Switzerland. Uliwaona?
Sio.
Si ulikuwa unaona kwa hoteli kubwa kubwa.
Yeah, kubwa.
Hata ni kama Akothee kupelekwa nyumbani. Akothee ni kama alikuwa demu wa town.
Kabisa.
Alikuwa tu anapangishwa pale hoteli nini nini. So akaona Akothee ona kumbe hapa ni kama kinaniramba sasa mimi nitoke mbio nirudi Kenya.